Umoja wa Wanawake UWT kwa kushirikiana na waandishi wa habari TAMWA Zanzibar wamesoma dua ya pamoja kwa ajili ya kuiombea nchi yao na viongozi wao ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dua ambayo imeongozwa na Bithania Mahmud katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil mjini Zanzibar. Akizungumza mara baada ya kumaliza dua hiyo, mkurugenzi kutoka TAMWA Dr. Mzuri Issa amesema sasa ni wakati wa kumwamini mwanamke katika nafasi ya uongozi na kuondokana na ile dhana ya kuwa mwanamke ni mtu wa nyumbani tu.
Mwanamke anaweza kuwa kiongozi na ni kiongozi mzuri kama vile alivyo mwanamume. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii itakuwa ni ishara tosha na uelewa mkubwa sana kwamba sasa hatuna haja ya kuwahini wanawake na kuwasema vibaya kwamba hawataweza, wao kazi zao za nyumbani tu. Hapana, kama vile tunavyoelewa kwamba hata mashuleni wanawake wanafanya vizuri.
Nao baadhi ya viongozi walioshiriki dua hiyo wamesema wamekusanyika kwa pamoja kwa lengo la kuiombea dua nchi yao pamoja na viongozi wao na kuonyesha furaha zao kwa kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kushika nafasi kubwa ya uongozi.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hii nafasi ambayo ametupa. Tunamwombea sana dua Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri kiongozi wetu huyu mwanamke. Kwa kweli tumetangazika katika dunia.
Kwa kutayarisha hafla hii ya kuombea amani nchi yetu na salama, na pia kuombea maendeleo ya nchi yetu, lakini vile vile na kuwaombea viongozi wetu wakuu wa nchi yetu, akiwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, pamoja na Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Tumefurahi sana mwanamke mwenzetu kupata nafasi kubwa katika nchi ya urais. Tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, inshallah dua zetu amezipokea.
Viongozi mbalimbali wameshiriki katika dua hiyo akiwemo mke wa makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar na makamo wa pili wa rais wa Zanzibar pamoja na taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.